Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena kwa video nyingine mpya siku ya leo. Video yetu tunaanza na amiri jeshi mkuu wa Iran akiwa anahojiwa. Akiwa pale studio ameongelea mambo mengi kuhusu Marines wale wa baharini pale. Amesema wanataka wateketeze zile meli ziko pale zote, kwa sababu sio haki wao wanyimwe kutumia zile njia za kupitisha mafuta, lakini watu wengine wazitumie. Amesema sio haki, tutaziteketeza. Unasikia hapa anakwambia all marine must be destroyed. Yani huyo ni amiri jeshi mkuu wa Iran. Habari ya pili ni mtangazaji wa Syria. Mtangazaji wa Syria akiwa yuko pale studio akiwa anamhoji rais wa Syria, ameshtukizia tu bomu limelipuka sehemu aliyokuwepo, na hiyo hiyo habari tutaangalia. Okay, tuanze na amiri jeshi mkuu wa Irani alivyosema.
این تنگه هرمز یک تنگه راهبردی و دنیا داره از این استفاده می‌کنه.
Huyo ndo amiri jeshi mkuu wa Irani huyo, nasikia, kwa sababu anasema kama sisi tunakataziwa kupitisha mafuta yetu kwenye zile mapipe, lakini watu wengine wanatumia hii bahari ya kwetu hapa inapita, wanapitisha mafuta yao, wanafanya kila kitu.
ما همواره این منطقه را یک منطقه مهم راهبردی دنیا دونستیم، ازش حراست کردیم، نذاشتیم واقعا تو این منطقه و این راه دریایی بسته بشه، این تنگه بسته بشه.
Sasa hiyo sio haki. Nasikia anasema hiyo sio haki, na sisi tunahitaji tufanye biashara kama watu wanavyofanya biashara.
اما خب ببینید ما اصلا دنبال این موضوع نیستیم، اما این رو ما میگیم، این سوال رو باید دنیا بدونه، آیا امکان داره مثلا از این تنگه راهبردی تا زمانی که ما داریم استفاده می‌کنیم، دنیا هم داره استفاده می‌کنه، دنیا استفاده کنه و ما استفاده نکنیم؟
So kama sio hivyo, si tuko tayari tupigane au tuteketeze zile meli zilizokaa pale. Hatuwezi kuzikubalia, vitumie wao, sisi tukataziwe kutumia. Sio kweli.
خب قطعا این منطقی نیست.
Nasikia sio kweli.
کنار ما کشتی‌های نفتی و گازی عبور کنن اما نفت ما رو نذارن عبور کنه، خب این که منطقی نیست.
Na anadai hizo shida zote zinatokana na nani?
اون موقع تصمیمی بزرگان ما می‌گیرن که من از افرادش رو در میدان پیاده
Wa Marekani. Marekani ndiye anayefanya haya mambo yote. Marekani ndiye anayetunyima uhuru wa kufanya chochote tunachotaka, na hiyo sisi hatutaweza kuikubali.
ما دنبال این هستیم که این شریان نفتی و گازی دنیا باز بشه و به نظر من امریکایی‌ها تو این خلیج بسته وقتی میان ایجاد مشکلات برای مردم می‌کنن.
Nasikia anadai hatutaweza kuikubali.
اصلا فکر چیزم نیستن. ببینید کشتی‌های سوخت هسته‌ای در خلیج‌های بسته ممنوعه.
Anasema na sisi tunataka uhuru kama watu wanavyotaka uhuru, na sisi pia tunataka uhuru, tufanye kama watu wanavyofanya.
یک اتفاقی برای اینا بیفته، خلیج ما 250,000 کیلومتر مربع مساحت داره دیگه.
So sisi kila kitu tukataziwe. Watu wengine wanakuwa na uhuru, sisi huo uhuru hatuna.
این تو این منطقه اگر خدا نکرده یک اتفاقی بیفته برای این کشتی‌های سوخت هسته‌ای یا زیردریایی سوخت هسته‌ای که اینا رحم نمی‌کنن به منطقه میارن، آب شیرین کنایی که تو سواحل استفاده میشه،
Nasikia ndio hicho anacholalamika, yaani naye analalamika uhuru.
کشورهای همسایه.
Sasa niishie hapo.
حالا بعضا ما
Okay, kwa sababu gani amiri jeshi mkuu wa Iran alalamika kuhusu uhuru wao katika biashara, katika maisha yao ya kawaida? Wanakwambia wao wako pale, okay, na ile bahari sasa hivi mapipe yale yanapitisha mafuta kwa nchi za huku za nje tuseme, lakini wao wanakataziwa. Anasema sasa haiwezekani watu wapitishe biashara yao hapa kwetu sisi, wakati sisi tukataziwe. Sasa sisi hatuwezi kukubali. Kama ndio hivyo, na sisi tutafanya kitakachofanyika ili na sisi tuangamize hapa. Hatuwezi kukubali ili watu watumie yani sehemu zetu hizi, sisi tukiwa tupo hapa na hatuzitumii. Kwa sababu gani? Wao ndo wanafaidika, sisi hatufaidiki. So hatuna faida sisi tuwape wao uhuru wa kutumia kila kitu cha kwetu hapa, afu sisi hatuwezi kutumia. Okay, tunaenda kwenye habari ya pili. Habari ya pili ni mtangazaji wa Syria akiwa yuko pale studio ameshtukiziwa tu dude lishalia huko nyuma yake. Ukiangalia hiyo ndo kazi aliyoifanya Israeli, na Israeli ameenda pale, ameenda kushambulia lile jengo.
A Syrian TV broadcaster was reading the news when Israel, which also has Druze citizens, bombed Syria's army headquarters and defense ministry.
Unasikia? Yaani akiwa anatangaza hapa amekuja kushtukia tu kitu hicho.
Al-Sharaa told us Israel also bombed the grounds of his presidential palace twice.
Sasa hao ndo Israeli anaofanya hivyo. Unaona?
في أحد المرات لم أكن في القصر،
Na huyo ndo rais wa Syria.
One time I wasn't there, but the other time I was in the palace close to the site that was bombed.
Unasikia? Huyo ndo rais wa Syria.
To target the palace to convey a message, that's not a message, that's a declaration of war.
ليست إعلان حرب.
But Syria doesn't want to engage in wars, and it doesn't want to be a threat to Israel or anyone else.
Unasikia? Hiyo ni vita. Anasema sisi hatuko tayari na vita na hatuna tayari kupigana na mtu na hatuna yani matisho tunatishiwa au tutishie mtu.
Israel said publicly their intention was to protect a minority group there, the Druze.
Kwa nini Israeli anatushambulia sisi? Ndicho anachosema.
And the prime minister said he had to protect them because your forces did not.
هلا ثم هذا شيء
This is a Syrian internal matter that should be resolved legally
Anaulizwa, ngoja nisimamishe kidogo. Anaulizwa, anaambiwa Prime Minister wa Israeli Netanyahu alisema jeshi lako limeshindwa kuwalinda wa raia wa Israeli. Sasa jeshi la Israeli lenyewe ndo litaanza kulinda lenyewe. Sasa hiyo itakuwaje umeshindwa? Sasa yeye alichokijibu, tusikize alichokijibu yeye, amesema nini baada ya kuulizwa hilo swali, amejibu nini? Tuendelee na video.
by Syrian authorities.
السلطة السورية
Your government has been discussing a security agreement with Israel. Does that, for you, mean that Israel has to return all of the land that it seized after the Assad regime fell?
هو المفاوضات، نعم، تعود إسرائيل نقطة
During negotiations, yes, for sure. Israel must retreat from any point taken after December 8th.
Unasikia hapo?
Syria has not provoked Israel since we arrived in Damascus.
Yeye anasema sisi hatuna vita na Israeli na hatuna vita na dunia nzima, na Israeli naye hawezi sema sisi tumeshindwa kulinda raia wa Israeli kwa nchi yetu Syria. Hapana. Ila kisheria, kama tukiongea kisheria, amesema, naweza nikasema ndio, naweza nikasema hapana, lakini hakuna kitu tumeshindwa, kwa sababu kila kitu hapa kina sheria, watu wameandikishana, hatuwezi kuvuka mipaka na tulichoandikishana. So hiyo ina maana tunaweza, ukisikiza kiupande mwingine inawezekana kama anamaanisha tunaweza au tumewezesha, lakini anachokisia hapa, anachoongelea, anasema bwana, Israeli kutushambulia sisi, kuja kupiga pale pale anapoishi yeye wasia ni makosa. Israeli kushambulia pale pale haimaanishi kuwa ni kwa mfano kama mtu anakujuza, yani mimi naweza nikafanya hivi, hapana. Ina maana Israeli amefanya vile kwa kumaanisha yupo tayari na vita, ili sisi turudishe, tufanye kumjibiza yeye, yani tufanye kama majibizano, kesho iwe kesi nyingine, labda iwe vita kubwa, iwe nini, na sisi hatupo tayari. Ndivyo anavyojibu, anasema hawapo tayari kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Wao hawapo tayari na kupigana na nchi yoyote, iwe ni Israeli au iwe ni nchi yoyote duniani, kwa sababu wanachokitaka ni amani, wanataka kuishi kama watu wengine, peace. Lakini sasa Israeli anachokitafuta ni vita. Anachokidai yeye, anasema Israeli anachokitafuta ni vita, na sisi hatupo tayari na vita yoyote, kwa sababu sisi tuko hapa na amani, tunataka amani pande zote mbili, tunataka amani, hatutaki vita na Israeli wala hatutaki vita na nchi yoyote. Sasa swali linalokuja hapa, kama Syria imeshambuliwa, imepigwa pale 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 anapoishi yeye, tuseme haujajibiza, kesho tena ikapigwa sehemu nyingine, atafanya nini? Unajua Israeli anaenda na upepo, tuseme anaenda na upepo, anaangalia vipi huku kunaendaje, huku kukiwa kunaenda hivi anaenda hivyo hivyo, akiona huku kunaenda hivi tena anaenda kule kule. Sasa kama mambo yakiwa yako hivyo, itakuwa na tena hamna majibizano na hamna chochote na hakuna mtu anayeongelea na hakuna mtu anayefuatilia. Na wewe mwenyewe tuseme unaopigana naye vita, ukidai mimi bwana sitaki vita, sitaki maneno, sitaki nini, nataka amani, hapo ndo anazidi kuchukua nafasi kubwa sana kukushambulia. See you next video guys, bye bye.